Mkuu wa Tume ya Umoja wa Afrika Moussa Mahamat Faki amesema ana wasiwasi mkubwa baada ya maandamano ya kuipinga serikali nchini Kenya kugeuka na kuwa machafuko na ametoa mwito wa utulivu. Kupitia taarifa yake, mwenyekiti huyo wa Tume ya Umoja wa Afrika amewataka wadau wote nchini Kenya kuwa na utulivu na kuingia kwenye mazungumzo kushughulikia tofauti zao na maslahi ya mshikamano na maridhiano ya taifa. Mahamat amesema inaonyesha wasiwasi mkubwa juu ya vurugu ambayo imesababisha watu kupoteza maisha, uhalifu wa mali na kukatizwa kwa shughuli fulani za kiuchumi nchini. Amesisitiza kuna haja ya kuwepo kwa mshikamano na uungwaji mkono wa serikali na watu wa Kenya katika juhudi za kuleta umoja wa kitaifa, amani na utulivu nchini. Jana polisi walifyatua mabomu ya kutoa machozi jijini Nairobi na mji wa Kisumu ambako ni ngome ya kiongozi wa upinzani Raila Odinga kuwatawanya waandamanaji. Watu kadhaa waliuawa na mali kuharibiwa nchini humo. Miongoni mwa mali zilizoharibiwa ni shamba la rais wa zamani Uhuru Kenyatta pamoja na kampuni ya Raila Odinga.